Asante sana Bwana, asante sana Yahweh.
Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa kwanza Januari, yani mwaka 2025.
Asante sana Yahweh, asante sana.
Nikiangalia kwenye saa yangu ya ukuta, basi inaniambia ni saa 6 na dakika 1 saa za Afrika Mashariki.
Asante sana, asante sana Yesu.
Pia ningependa tukumbusha kwamba kwa wazazi ambao watoto wao wamefanya mtihani mwaka jana,
Asante sana.
Hiyo waziri wa elimu amesema ifikapo saa 9 na basi atakuzungumzia majibu yao, yani hivyo basi majibu yao yatakuwa yanatoka leo hii.
Umbali huu umenileta.
Hivyo basi kwa vijana na watoto ambao mnanisikiza,
Nakupa.
Hivyo basi songe mbali na hiyo.
Umenipigania.
Hakikisha tu kwamba sitakuwa tunakuletea update zote yani.
Umeniongoza. Asante sana Yesu.
Iwapo basi utapata C plus.
Asante, asante.
Iwapo basi kuna wale watapata C minus, kuna wale wa C plain yani.
Nipo na Yesu.
Kuna wale watapata A plain yani, kuna wale wa A minus. Na labda kuna wewe ambaye unanisikiza na maybe wewe ndio utaongoza nchi mzima yani.
Asante sana.
Kumbuka kwamba vitu zote zinafanyika kwa wakati wake.
Asante. Machozi yangu.
Na kuna yale ambaye anasikiza labda hakufanya vizuri, unajua kwamba hukufanya vizuri,
Umenitoa.
Wache wasiwasi, manake siku hizi grade yoyote ambayo utapata huwezi kosa chuo chochote cha kiufundi cha kujifunzia mambo yani. Hakikisha tu unamwamini Mungu katika kila jambo, na pia umshukuru Mungu kwa lolote lile ambalo litakuja. Hivyo basi karibu sana katika kipindi Niite Mwanahabari wako Kevin Busolo. Hivyo basi ifikapo mida ya saa 7, kumbuka tutakuwa tunaletewa habari na Daktari Wilberforce Wanyonyi.